Limenunuliwa na kuwekezwa kwetu kwa gharama kubwa sana. Gharama kubwa sana. Tusome wote Wagalatia sura ya 3 kwa sauti. Wagalatia 3:13, 14. Andika kwanza alafu tutasoma. Wagalatia sura ya 3 13, 14, 29. Wagalatia sura ya 3 13, 14, 29. Sasa ni saa 6 na dakika 45. Nitajitahidi saa 7:30 niwe nimemaliza, tuanze maombi. 45 minutes. Amen. Okay, tuweke agano na Bwana. Twende kwa sauti. 1, 2, 3. Kristo alitukomboa. Wengine wamelala, tuanze tena. 1, 2, 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa kuwa amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani. 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa wote katika Kristo Yesu, ili tupokee ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. 29, ikiwa ninyi ni mali ya Kristo, basi mmekuwa watoto wa Ibrahimu na warithi wa ahadi zake, yani ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahim. Sasa agano la Ibrahim ambalo Kristo alitutumbukiza into that ni agano la urejesho. Originally lilianza na Adam na Eva. Adam na Eva walipewa agano la nchi. Tuseme wote agano la nchi. Mwanzo sura ya kwanza 26, 28, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kinachopita katika njia za maji. Utashangaa kwamba kusudi kuu la uumbaji ni ibada, lakini kusudi la kwanza ni uchumi, kumiliki nchi. Utashangaa kwamba kusudi kuu ni ibada. Kwa nini Mungu aliumba vyote alivyoumba? Ni ili kuabudiwa, kwa sababu Zaburi 22:3, Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Neno la Kiingereza lililotumika hapa ni ana inhabit, sio ana sit. Inasema Mungu ana inhabit the praise of Israel. Ku inhabit maana yake kuishi, kukaa, makazi. Inatokana na neno habitat. Kama haukukimbia biology form 2 utakumbuka habitat is a special place where living things are found naturally. Habitation ni makazi ya asili, haumpeleki, anakwenda mwenyewe. Kama we ni mzee Nuhu, ukifungua mlango wa safina hivi humwambii kanga au swala aende wapi. Utaona swala anaondoka, mbuzi anabaki. Utaona fisi anaondoka, mbwa anabaki. Kwa sababu mbwa na mbuzi makazi yao, habitation, ni pamoja na wanadamu. Lakini fisi na swala makazi yao ni mwituni. Kutoka ndani Mungu amewatengenezea asili yao. Ukimweka katikati ya watu anakuwa uncomfortable. Ukimtupa porini ndio yuko nyumbani. Kwa hiyo kila kiumbe kina habitation. Tuseme wote habitation. Sasa Mungu ame inhabit the praise of Israel, sifa ya watu wake. Na Daudi alipopata ufunuo akaandika Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Ufunuo 4, Ufunuo 5, utaona malaika wanaimba wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu uliyekuwepo, uliyepo, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, na kwa sababu ya mapenzi yako vitu vyote vimekuwepo na vitu vyote vimeumbwa. Mapenzi ya Mungu ya kwanza ni kusifiwa. Kwa hiyo Mungu amechagua praise, Mungu amechagua sifa au ibada kuwa makazi yake. Kama samaki kwenye maji, Mungu anakaa kwenye ibada. Kama mimea kwenye udongo, Mungu anakaa kwenye ibada.
Kama binadamu kwenye hewa, Mungu anakaa kwenye ibada. Kwa hiyo Mungu ana respect, Mungu ana value, Mungu anathamini ibada kama wewe unavyothamini oxygen. Mungu ana value ibada kama samaki anavyo value maji. Sawa. Kwa hiyo ibada ndio kusudi kuu kwa nini Mungu aliumba viumbe vyote. Lakini ili kusudi la ibada litekelezeke, Mungu akasema kwanza ukatawale. Hapo ndio kuna kitendawili. Ukielewa hapo utaelewa nini maana ya agano la nchi. Mwanzo 1:26-28, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Sio wakaabudu, ingawa kuabudu kupo. Kwanza wakatawale. Kwa sababu utakapotawala nchi na mali zake, rasilimali, utastawi kwenye maisha. Ukistawi kwenye maisha, saa ya ibada ikifika, moyo unakuwa katika utulivu. Ndio maana imeandikwa linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda, Mithali 4:23. Na Mathayo 15 anasema watu hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo ibada halisi ni ya moyoni. Yohana 4:23-24, Baba anawatafuta wanaoabudu kutoka ndani, kwenye moyo, rohoni. Huko ndio ibada halisi iliko. Kwa hiyo ukija ibadani umependeza, ukija ibadani unanukia, ukija ibadani una step nzuri, lakini moyo wako hauko, basi ibada yako ni divided by zero. Ibada kwanza ni moyo. Sasa Mungu anataka tukija ibadani tuje fully, holistically, mwili, nafsi, roho ziwekwe ibadani. Na kitu kitakachosaidia uje ibadani na undivided attention, uje ibadani na umakini usiogawanyika, unaowaza mahitaji, unaowaza matatizo, unaowaza upungufu, unaowaza kodi, bili, ada, nauli na kadhalika. Mungu anataka ukatawale ili saa ya ibada ikifika uwe hapa mwili wako wote, uwe hapa roho yako yote, uwe hapa fikra zako zote, uwe hapa hisia zako zote. Ndio Yesu aliposema mpende Bwana Mungu wako kwa mwili wako, maanake nguvu yako yote na roho yako yote na akili yako yote. Hiyo inatakiwa iwepo ibadani, isiyogawanyika. Lakini ukija ibadani hujastawi, tuseme wote kustawi. Ukija ibadani hujastawi, lazima utaweka pancha kwenye ibada. Kwa hiyo ustawi, I would say kwa Kiingereza, your standard of living, tuseme wote, the standard of living determines the state of your heart. And the state of your heart determines the quality of your worship. Tuseme wote, the state of your heart. Sema kwa Kiswahili, hali ya moyo inaamua ubora wa ibada. Na hali ya moyo imetokana na nini? Kiwango cha maisha. Sijui nikupe mfano gani unielewe. Tuchukulie hujamaliza ada. Tuchukulie, tunajua wewe umemaliza. Let's assume hujamaliza kulipa ada na umekuwa ukisumbuliwa na, sasa hapa siwezi kusema mkuu wa shule. Anayewasumbua ada anaitwa nani? Tuchukulie mkuu wa shule, umetolewa darasani mara kadhaa, umeshatishiwa kwamba huta sit for exam bila kulipa ada, ikaisha. Tuseme umekuja ibadani ukitokea kwenye kikao cha mwisho na waziri wa fedha wa wanafunzi anasema ambao hamjalipa hamtaingia mtihani wa Monday. Hivi ukiwa humu ndani ukifunika macho hivi unamwona Yesu au unamwona mkuu wa shule? Nafikiri umeelewa sasa kwamba hali ya maisha inaweza ikavuruga ibada.
Mmenipata hapo eh? Mmenipata hapo eh? Kwa hiyo ubora au kiwango chako cha ustawi kinaamua hali ya moyo, state of your heart. Na hali ya moyo ndio imebeba nini? Ndio imebeba ibada. Lakini tuseme mambo yote yamekwenda sawa, kodi imelipwa ya chumba, ada ya chumba imelipwa, ada ya shule imelipwa, ada ya chakula, pesa ya chakula umewekewa, akaunti imesoma, akaunti imesoma vizuri, umenunuliwa na laptop mpya na simu, everything is okay. Unajua, ukifunika macho ukaja ibadani, ibada inatoka naturally.
Kabisa.
Glory to God.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ah.
Jamani, nielewa hapo. Kwa hiyo hali ya maisha inaweza ikavuruga moyo wa mtu, na moyo wa mtu unaweza ukavuruga ibada. Na kwa sababu hiyo sasa, Mungu alitaka kwanza mtu akatawala. Kutawala kumekuja even kabla ya ibada. Ukisema wewe wa kiroho sana uwahi ibadani kama hujatawala, unaweza kuharibu na ibada yenyewe. Tunaenda pamoja? Narudia, nasema hivi, ukijiona wewe ni wa kiroho sana, ukaacha kutawala, ukataka kuwahi ibadani, nakwambia unaweza ukaharibu na hiyo ibada unayodhani unaiwahi.
Mm.
Mungu sio mjinga kukwambia katawale kwanza.
Amina.
Tunaenda pamoja?
Amina.
Kwa hiyo akaset agano la nchi kwanza na Adam.
Amina.
Hebu soma ubaoni Kumbukumbu la Torati 28, 47, 48. Twende. 1, 2, 3. Kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukrani, katika nini? Katika wingi wa vitu nilivyokupa. Sasa nakupeleka utumwani, utamtumikia adui katika njaa, maanake na kunyang'anya chakula changu, utaenda na njaa, na kunyang'anya maji yangu, utaenda na kiu, na kunyang'anya nguo, utaenda uchi, na utaenda katika umaskini wa kutisha, katika uhitaji wa vitu vyote. Huwezi kwenda kumtumikia adui yangu kwa bajeti zangu. Nilikupa bajeti yangu kwa ajili ya utumishi wangu. Unaona, wingi wa vitu unatangulia kwa ajili ya ibada. Kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukrani katika wingi wa vitu. Sema wote, wingi wa vitu. Okay, kwa hiyo kumbe wingi wa vitu ulikuja kutengeneza mazingira ya mtu kufanyaje? Kumtumikia Bwana kwa hali gani? Kwa furaha. Kwa hiyo Mungu hataki umtumikie kwa upungufu. Ndio akaset agano la nchi ili nchi imtunze yule mtu ambaye anakaa hapo juu.
Amina.
Kumbukumbu sura ya 8, tazama na kuingiza katika nchi nzuri. Tazama na kuingiza katika nchi ambayo mabonde yake ni mazuri, yenye vijito na mito ya maji, nchi ambayo mawe yake ni chuma, nchi ambayo milima yake inafuka shaba, nchi ambayo misitu yake inatoa mafuta. Tazama, ni nchi ya ngano, ni nchi ya shairi, ni nchi ya mizabibu, ni nchi ya mitini, ni nchi ya mizeituni yenye mafuta, ni nchi ya mikomamanga, ni nchi inayomiminika maziwa na asali. Nawe utakula na kushiba. Sio utakula tu, utakula na kuridhika, na hautapungukiwa na kitu ndani yake. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Angalia fedha yako itakapoongezeka, dhahabu itakapoongezeka, mashamba itakapoongezeka, mifugo itakapoongezeka. Akachoka kuorodhesha, akasema na kila kitu chako kitakapoongezeka. Sema amen. Basi uwe mwangalifu usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri, wala usije ukasema mkono wangu na nguvu zangu ndizo zimenipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwani yeye Mungu ndiye anayekupa power ya kupata utajiri ili kufanya nini?
Amina.
Imara agano. Na hiki ndio kitovu cha ujumbe wa leo, agano.
Agano kwa lugha rahisi ni mkataba, ni makubaliano ya kisheria. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu ya kumiliki nchi ili kuliimarisha agano ambalo aliapiana na baba zako. Kwa hiyo Mungu alianza agano na Adamu, lakini dhambi ilipoingia ikatunyang'anya ushirika na Mungu. Kwa hiyo tukavunja agano, na mwanadamu akaanza kusota, mwanadamu akaanza kuhenya, mwanadamu akaanza kutaabika, mwanadamu akaanza kuteseka, akaishi chini ya kiwango. Nchi iliyotakiwa kumtunza, Mwanzo sura ya 3, Mungu anasema nchi imelaaniwa kwa sababu yako, miiba itakuotea, magugu yatakuotea, utakula ndio, lakini utakula kwa jasho. Umeharibu formula niliyokuwa nimeiweka kwenye nchi ikutunze, lakini kwa sababu umeacha kunisikiliza, ukamsikiliza mwanamke, ukamsikiliza nyoka, sasa nchi imelaaniwa kwa sababu yako. Ile formula ya kimbingu niliyokuwa nimeiweka kwenye nchi kusupport imekatika. Sasa utadepend, utategemea natural principles, lakini spiritual principles zilizotakiwa zisupport natural principles zimenyamaza, kwa sababu Mungu hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu ya mbinguni, tuseme wote, nguvu ya mbinguni iliyotakiwa kuisupport nguvu ya asili kumstawisha mtu. Sasa dhambi ilipoingia, nguvu ya mbinguni ikanyamaza. Nimeita uchumi wa Eden ukanyamaza. Ukisoma Mwanzo sura ya 2, Mungu anaongelea utajiri wa ile nchi ya Eden na mito iliyokuwa pale na dhahabu safi iliyokuwa ndani ya ile mito. Lakini baada ya kutoka nje ya Eden, mwanadamu akasota, akahenya. Sasa kumbuka, amestawishwa kwa ajili ya ibada, amepewa kustawi kwa ajili ya ibada, lakini sasa ameharibu formula. Maana yake anasota kwenye maisha. Msaada kutoka mbinguni wa kusustain maisha yake umenyamaza. That is to say, anaishi kwa nguvu ya asili sasa, na kwa vyovyote hawezi kuwa katika kiwango alichotakiwa kuwa, na maana yake ni kwamba kutakuwa na pancha kwenye ibada. Atakuja ibadani ndiyo, lakini anawaza magugu na miiba, anawaza ugonjwa, anawaza njaa, anawaza mafuriko, anawaza matetemeko, kwa sababu formula naturally imeharibika. Sasa Mungu alipoona kuna pancha kwenye ibada, akatafuta namna ya kurudisha msaada wa mbinguni kwenye nchi, ili huyu astawi tena, ili apatikane ibadani tena. Ndio akatafuta familia, akaanza na baba Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akaanza na baba Ibrahimu. Kwa hiyo agano la Ibrahimu ni agano la urejesho, ni restoration. Mungu anarejeza kile kilichopotea kutoka katika bustani ya Eden. Tunaenda pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo akaanza na baba Ibrahimu, na kile kitu kilikuwa so vital, kilikuwa ni cha muhimu sana. Angalia ubaoni, mpaka kilitosha kumtundika Kristo msalabani ili tukipate tena. Imagine the price our Lord Jesus paid. Fikiria gharama ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alilipa. Wengi tumewahi kusikia kwamba kifo chake kimetusamehe dhambi, kifo chake kimetuponya magonjwa, lakini very rare mimi huwa nasikia watu wakiongelea uchumi kwenye kifo cha msalaba. Ila leo nimekusomesha kwamba Kristo ameangikwa msalabani, Wagalatia sura ya 3, ili baraka ya Ibrahimu ambayo ni baraka ya agano la nchi iweze kuwa restored, iweze kurejeshwa katika maisha ya mwanadamu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaenda pamoja watoto wa Mungu.
Amina.
Alikufa kifo cha maumivu na mateso ya hali ya juu Watu wanadhani Yesu alipigiliwa msumari. Yesu hakupigiliwa msumari. Niambie kama umewahi kuona msumari wa saizi hiyo. Yesu alipigiliwa nondo, wanaita mtaimbo, sijui mtalimbo. Fikiria nondo kama hiyo ipite kwenye mkono, fikiria nondo kama hiyo ipite kwenye mguu. Lakini all this price, gharama yote hii Kristo alilipa ili mimi na wewe tuweze kurudi katika agano la Ibrahim. Then this is to say, huwezi puuza hili jambo ambalo Kristo amelipa such a heavy price, gharama kubwa kiasi hicho, ili wewe na mimi tuweze kuingizwa katika agano la Ibrahim ambalo ni agano la urejesho kutoka kwenye agano la Adam. Are we going together, church? Na nielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo usichukulie jambo hili kirahisi. Agano la nchi ni jambo kubwa sana ambalo lilitosha Yesu kwenda msalabani ili mimi na wewe tuweze kurudi kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu akamtafuta Baba Ibrahimu ili aanze naye. Akamwambia Ibrahim kwenye Mwanzo 12, twende 1 2 3. Bwana akamwambia Abrahamu, wengine wamelala, tuanze tena 1 2 3. Bwana akamwambia Abrahamu, akamwambiaje? Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nami nitakubariki na kukufanya uwe baraka, nami nitabariki wanaokubariki, nitamlaani anayekulaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Angalia matokeo ya agano, Mwanzo 13 1 2 3. Ibrahim akawa tajiri sana katika nini? Mifugo. Akawa tajiri sana katika nini? Fedha. Akawa tajiri sana katika nini? Dhahabu. Everything tumesoma hapo kwenye rangi ya blue kinatoka katika nchi. Ukisikia fedha haimaanishi pesa. Hapa anaongelea madini yanaitwa silver. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini angalia namna ambavyo huyu jamaa alikuwa tajiri. Soma Mwanzo 14 1 2 3. Abrahamu aliporudi kutoka vitani kumpiga mfalme Kedorlaoma na wale wafalme wengine waliokuwa pamoja naye, huyu mtu alistawi, huyu mtu alifanikiwa katikati ya mazingira ya vita, akafanikiwa. Ndio nguvu ya agano. Tuseme wote, nguvu ya agano. Jina la Bwana libarikiwe sana, na Mungu ahuishe nguvu ya agano na wewe leo katika jina la Yesu, uweze kuishi maisha ya ushindi katikati ya kila upinzani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nasema hivi, katikati ya upinzani Mungu ahuishe agano na wewe. Sema amen. Soma ubaoni 1 2 3. Pamoja na Ibrahimu kuwa katika mazingira magumu ya upinzani mwingi katika nchi ile, lakini bado mtu wa Mungu alizidi kustawi na kufanikiwa sana. Na iwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Ukisoma habari za mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka, Mwanzo sura 26, Bwana akamwambia Isaka, hakika nitakubariki kwa sababu ya Ibrahimu babako na kwa sababu ya ahadi zangu au agano langu juu yake. Naye Isaka akapanda mbegu katika ile nchi, akapata mwaka ule vipimo 100 katika kila kipimo kimoja, na Bwana akambariki. Mstari wa 13, mtu huyu Isaka akawa mtu mkuu, tena akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Isaka akawa na mali na kondoo wengi, Isaka akawa na ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimbua watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu baba yake, Wafilisti walikuwa wamekuja wakavifukia, wakavijaza kifusi. Mstari wa 16, mfalme wa lile eneo anaitwa Abimeleki akamwambia, utoke kwetu, kwa maana umekuwa na nguvu sana kuliko sisi. Sema nguvu ya agano. Basi Isaka akatoka huko akaenda akapiga kambi kwenye bonde linaitwa Gerari. Sasa nikuachie uende kusoma mwenyewe habari hii kwenye Mwanzo 26. Biblia inasema ukame mkali ukaikumba ile nchi, maji yakawa bidhaa adimu kuliko zote, na watu wana mifugo na watu wana mashamba. Kwa hiyo kila mtu akaanza Yako Misri. Isaka alipotaka naye kung'oa hema kwenda Misri kutafuta maji kwa ajili ya mifugo, Mungu akamtokea wakati wa usiku akamwambia, usiondoke, nina agano na baba yako katika nchi hii. Sema yote, nguvu ya agano. Isaka akasema nahitaji maji Bwana. Mungu akamwambia huhitaji maji, unanihitaji mimi. Ukiwa na mimi utapata maji. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha kila mtu aondoke. Watu wakaondoka. Isaka nishikie eka zangu 200, Isaka nishikie eka zangu 500, Isaka niangalizie eka zangu 100. Jamaa akawa na eka na eka, lakini watu hawakuelewa zitamsaidia nini wakati hamna maji. Mungu akasubiri kila mtu aondoke, na watu wote walipoondoka ndio Mungu akamwambia vile visima ambavyo walivifukia wale watu wenye wivu, nenda kavifukue. Akasema wataalamu wa UDOM wamesema water table imeshuka, hakuna maji chini ya ardhi. Mungu akamwambia mimi ndio nimeumba maji, wewe kafukue visima. Alipoenda kufukua visima, Biblia inasema akapata maji safi kuliko Kilimanjaro spring water. Haleluya. Wenyeji wakasikia Isaka amepata maji kwenye kisima chake. Fikiria, kila mtu hana maji isipokuwa Isaka. Sema nguvu ya agano.
Nguvu ya agano.
Wakaenda wakavigombania visima vya Isaka. Mungu akamwambia Isaka, usigombane nao, vuka bonde, nenda Msalato. Isaka akahama akaenda Msalato. Huku nyuma wakachota maji siku mbili siku tatu, yakakata. Wakasikia Isaka Msalato amepata maji. Wakaenda tena kuvigombania visima vya Isaka kule Msalato. Mungu akamwambia usigombane nao, vuka maji, hamia Mtiuka. Isaka akahamia bonde la Mtiuka. Huko Msalato wakachota maji siku mbili tatu, yakanyamaza. Wakasikia Mtiuka amepata maji. Walipotaka kwenda kuvigombania visima vya Mtiuka, wakazuiana wao kwa wao, wakasema nyie, hebu subiri kwanza, fikirini,
Amina.
visima vya kisasa alituachia, maji yakakatika, yeye akapata Msalato. Tulipoenda kumsumbua Msalato akatuachia, yakakauka, yeye amepata Mtiuka. Huyu dogo inaelekea maji, anatafuta wapi, anapiga kambi, ndio yanamfuata. Sema nguvu ya agano. Huyu dogo tukimsumbua akahama nchi, maji yatafanyaje?
Yatamfuata.
Yatahama nchi. Na sisi kunao uso na kuosha kwapa, inabidi tuhame nchi. Huyu si wa kusumbua, huyu ni wa kumvuta karibu.
Amen. Amen.
Sema tena, nguvu ya agano.
Nguvu ya agano.
Katikati ya mazingira magumu namna hiyo, Isaka, somo ambao ni 1, 2, 3, pamoja na Isaka kuwa katika mazingira magumu ya upinzani mwingi katika nchi ile, lakini bado mtu wa Mungu alizidi kustawi na kufanikiwa sana. Sema amen. Mtoto wa Isaka anaitwa nani? Yakobo. Mwanzo 27, Mwanzo 28, Mwanzo 29, Mwanzo 30, Mwanzo 31, Mwanzo 32. Nenda kasoma hizo sura 6. Story ya Yakobo very amazing. Utaishangaa. Yakobo amepata ajira kwa mjomba Labani. Alitengenezewa mazingira yote ya kukwama. Alitapeliwa mara nyingi, alidanganywa mara nyingi, alizulumiwa mara nyingi. Wakati Yakobo anaachana na mjomba Labani, waliachana kwa maneno magumu magumu sana. Yakobo akamwambia, nimekaa kwako miaka 20, nimekutumikia kwa uaminifu. Bwana amekubariki popote nilipokuwa. Vichache ulivyokuwa navyo kabla sijaja, nilipokuja tu vimeongezeka. Miaka 14 nimelipa mahari ya binti zako Lea na Rachel. Miaka 6 nimetumika kwa ajili ya wanyama wako. Hakuna mnyama aliyeharibu mimba tangu nilipoingia. Sema wote, nguvu ya agano. Vichache ulivyokuwa navyo vimeongezeka sana. Sema tena, nguvu ya agano. Walikubaliana kwa mfano mshahara, maana anamwambia umebadilisha mshahara wangu mara 10 mjomba, umebadilisha mshahara wangu 10 times, na bado Bwana amenitetea kwa sababu ya agano la Ibrahimu babangu. Isingekuwa kwa sababu ya babangu Isaka na babangu Ibrahimu, wewe ungenitoa hapa mikono mitupu. Umejaa hila kwenye moyo wako.
Lakini Mungu wangu amenitetea, na Mungu wa Israeli akutetee na wewe katika njia zako zote, katika jina la Yesu. Maana walikubaliana mbuzi mwenye madoa ndio mshahara wako, asiye na madoa ndio mshahara wangu kama mjomba. Isaka, Yakobo alipotaka kuondoka tu kuwabeba wale wanyama kwenda nao porini, akae huko huko miezi mitatu, akakumbuka mimi nimebarikiwa, akakumbuka mimi ni mtu wa agano, lazima nitapata mwenye madoa wengi. Miaka 14 niliyokaa na mjomba nimeshaona hizo dalili kwamba lazima, yani the whole world is in favor of me. Nikiondoka hapa lazima nitapata mbuzi wenye madoa wengi. Biblia inasema Yakobo akasita kuondoka. Mjomba akasema mbona uondoke? Akasema ninawaza. Akasema hebu sema. Akasema nafikiri nibague wenye madoa wote wabaki nyumbani, niondoke na mbuzi asiye na madoa, kondoo asiye na madoa, ng'ombe asiye na madoa, punda asiye na madoa, farasi asiye na madoa. Nitakapopata mwenye madoa kule nitakuwa nimepata kihalali. Mjomba akasema huyu dogo ni mwadilifu sana. Akalipenda lile wazo. Akaita watoto wake wakabagua wenye madoa wote wakabaki nyumbani. Yakobo akaswaga kundi lisilo na madoa. Dume halina doa, jike halina doa, labda ni mweusi, labda ni mweupe, labda ni wa rangi ya udongo, lakini hana mchirizi, hana mabaka, hana madoa. Biblia inasema kule kambini alipokuwa, dume halina doa, jike halina doa, wewe unapataje?